Naam bwana, karibu mtazamaji wa Eagle Sports. Matumaini yangu ni kwamba u mzima wa afya, lakini pia vile vile hujambo na usalama wa salmini. Sasa niwape pongezi kwa wale ambao tayari washabonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, lakini pia nikukumbushe wewe ambaye bado hujafanya hivyo, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, lakini pia usahau kubonyeza hiyo alama ya kengele itakayotokea baada ya kubonyeza neno subscribe. Lakini pia nikukumbushe usahau kulike na kutuachia maoni yako hapo chini ya comment section. Je, unatokea mkoa gani hapa nchini Tanzania ama unafuatilia kutoka nchi gani? Bwana, leo tumekusogezea habari mezani kwako kuhusiana na CAF. CAF, yani tumekuletea habari kuhusiana na CAF ambapo CAF Champions League na CAF Confederation Cup, yani inamaanisha kombe la klabu bingwa barani Afrika na kombe la shirikisho barani Afrika. Sasa tuanze na kombe la shirikisho barani Afrika ambapo klabu ya Young Africans inashiriki. Sasa kwenye kombe la shirikisho barani Afrika, ratiba tayari imeweza kutoka hivi leo na klabu ya Yanga imeweza kupangiwa na kigogo mgumu sana ambaye sidhani kama atamweza, ila kwenye masuala ya mpira yawezekana anaweza akamfunga. Lakini pia nikumbushe kwamba klabu ya Young Africans tayari ishaweka historia kubwa baada ya kufanikiwa kuongoza katika kundi la D ambapo aliweza kuwa nafasi ya kwanza na kuweza kumuongoza mpaka kigogo aliyewahi kuchukua CAF Champions League ambaye ni TP Mazembe. Sasa kinachochekesha na kufurahisha kwenye kundi hili D ni kwamba yule aliyetegemewa kuwa wa kwanza kawa wa mwisho na aliyetegemewa kuwa wa mwisho amekuwa wa kwanza. Kwa sababu ya sababu nyingi, basi kundi hilo limeweza kuvuka kwa misukosuko mingi, lakini Yanga tayari ashaweza kutoboa na ana nafasi kubwa ya kuweza kuhitimu ama kufika hatua ya nusu fainali, kwa sababu klabu ya Young Africans imeshika nafasi ya kwanza, na kama hadaa na sheria za CAF zinavyosema, mtu wa kwanza anakwenda kupangiwa na mtu wa pili kutoka kundi jingine. Sasa klabu ya Young Africans ina nafasi kubwa ya kuweza kupangiwa na mtu wa nafasi ya pili. Lakini pia nikukumbushe kwamba hii Young Africans ambayo watu wanaidharau kimataifa imeweza kuweka historia mpya baada ya kufuta ule msemo wa kwamba pale Kongo mjini Lubumbashi hatoki mtu kutoka Tanzania. Sasa yameweza kutokea baada ya Young Africans kuweza kuandika historia mpya ya kuweza kumchapa TP Mazembe nje ndani. Na kumbuka TP Mazembe ni huyo huyo aliyemtandika mtu bao 5 hapa Tanzania. Sasa klabu ya Young Africans imeweza kumchapa TP Mazembe nje ndani, inamaanisha home and away. Sasa kwa upande wa CAF Champions League, klabu ya Simba nayo tayari ishafuzu katika hatua ya robo fainali, ambapo wakiwa wameshika nafasi ya pili katika kundi lao wakiongozwa na Raja Casablanca, ambayo kiukweli si timu rahisi, ni timu ngumu mno. Tunaposema ni ngumu, ni ngumu mno. Lakini pia Simba bado ina mlima mrefu wa kuupanda. Ninaposema mlima mrefu, maana yake kwa sababu Simba ni timu ya pili, basi ategemee kupangwa na timu ya kwanza kutoka katika kundi jingine, ambapo kama Simba imepangiwa timu ya pili, basi hizo timu za kwanza zilizokutana nazo ni ngumu kweli kweli. Kuna Al Ahly, kuna Wydad Casablanca na timu nyinginezo ambazo kiukweli tukiangalia kitakwimu timu hizo si rahisi za kusema kwamba Simba atatoboa. Lakini Simba Sports Club imepewa nafasi tatu na CAF Champions League ya kuweza kufanya usajili, na si Simba tu, ni timu zote zilizoweza kuvuka ama kufuzu hatua ya robo fainali na zimeweza kupewa hatua tatu za kuweza kusajili wachezaji ambao wataweza kuwasaidia kuvuka katika hatua ya nusu fainali.
Simba imekuwa ni timu mojawapo ambapo imeweza kupewa nafasi hizo za kusajili wachezaji watatu. Lakini pia nikumbushe kwamba Simba Sports Club ni ile ambayo iliweza kufika katika hatua ya robo fainali na kutolewa mara mbili mfululizo, ambapo ilitolewa na Kaizer Chiefs. Tunakumbuka mara ya mwisho, nakumbuka Simba aliweza kwenda kule na akala bao 4, akirudi amepigwa bao 4. Lakini pia baada ya kupigwa bao 4, pia baada ya kupigwa bao 4 akaja huku nako wakashinda bao 3, huku wakishindwa kurudisha bao moja tu. Na pia waliweza kupata mafanikio ya kuweza kufika hatua ya robo fainali katika CAF Confederation Cup, ambapo klabu ya Wekundu wa Msimbazi ama Simba Sports Club iliweza kufika hatua ya robo fainali na kuweza kucheza na Orlando Pirates, ambapo walicheza hapa Tanzania, Simba ikishinda bao 1 kwa penalty. Na pia iliweza katika historia baada ya kuweza kuwa timu ya kwanza kuleta VAR hapa Tanzania. Simba ni timu ya kwanza kuleta VAR hapa Tanzania. Baada ya hapo wakaenda nchini South Africa, Simba nao wakarejeshewa hilo bao na mwishowe wakaenda kucheza penalty. Lakini ilikuwa bahati mbaya kwa Simba, sababu Simba Sports Club aliweza kutolewa katika mashindano hayo baada ya kuweza kufungwa. Sasa timu zote mbili, Simba pamoja na Yanga, zipo vyema na zishajipanga kukabiliana na hatua ya robo fainali, huku moja ya timu hizo zikiwa zikifanya sajili za hapa na pale kusajili wachezaji ambao wataweza kuwasaidia kufanikisha kuvuka katika hatua ya robo fainali. Sasa huku wakiwa wanahangaika kuvuka hatua ya robo fainali, huku pia watu wanasubiri dabi kwa hamu sana, ambapo dabi ni tarehe 16, ambapo hivi sasa tunavyoongea zimebaki siku 11 kuelekea katika dabi ya Kariakoo, yani zimebaki wiki mbili ama tunaweza tukasema wiki moja na nusu kuelekea katika dabi ya Kariakoo, ambapo afe kipa afe beki. Lakini kumbusha dabi hiyo si kombe jingine ila ni NBC Premier League, ligi kuu ya Tanzania bara, ambapo klabu ya Wekundu wa Msimbazi na Young Africans watoto wa Jangwani watakuwa wakimenyana pale Mkapa Stadium. Atakuwa anaonekana nani bingwa nani loser. Lakini nikumbushe wewe kama shabiki usahau kusubscribe na kutuachia maoni yako hapo chini ya comment section kwa habari nyingine zijazo. Usahau kutuachia comment section hapo chini ili tuweze kwa pamoja. Wewe kama shabiki unaonaje?